Allahu Akbar.
Kilele cha kukamilika kwa mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, ikiwa ni moja ya nguzo tano kuu za Kiislamu, ni kuadhimishwa kwa sherehe za Eid baada ya siku 30 za kushiriki toba, ambapo wahusika hujinyima chakula machweo hadi macheo. Hii leo Waislamu katika maeneo tofauti wakiungana na wenzao ulimwenguni kusherekea siku hii. Humu nchini akiwa ni maamuzi yaliyoenda kinyume na mwongozo wa kiongozi wa dini hiyo ambaye pia ni kadhi mkuu, aliyewataka Waislamu kuadhimisha sikukuu ya Eid al-Fitri hapo kesho. Kadhi mkuu akitoa sababu za kutoonekana kwa mwezi, ishara inayoashiria kufikia tamati kwa mwezi huo.
Jumapili tarehe 25 mwezi wa 6 2017 itakuwa ni tarehe 30 ya Ramadhani mwaka huu wa 1438. Kwa hivyo Idi itakuwa inshallah tarehe 26 mwezi wa 6 ambayo itakuwa ni Jumatatu.
Hapa jijini Nairobi, waliofika kuadhimisha siku hiyo katika msikiti wa Saali, akiwemo kiongozi wa wengi bungeni Aden Duale, wakitoa ujumbe uliolenga wito wake kadhi mkuu.
It was sighted in Habaswein. It was sighted in Kipini in Lamu County. It was sighted in Somalia and Uganda. The chief Qadi cannot run that office as if it's his own office.
Kwa hivyo tutatoa nasaha kwa Waislamu kwanza, kwa jumla Waislamu tuweni kitu kimoja, nguvu zetu zote zapotea tukiwa tagombanishwa sisi, tuweni kitu kimoja. Mwenyezi Mungu asema wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum, msizozane itaondoka nguvu zenu mtafeli.
Sherehe za Eid pia zilishuhudiwa mjini Eldoret, huku jumbe za amani zikisheheni matamshi ya viongozi waliotumia fursa hiyo kuwataka wenyeji kueneza amani wakati huu taifa linapojiandaa kwa uchaguzi mkuu. Hali kama hiyo ikikithiri mjini Garissa kwa waumini waliofika katika msikiti wa Retired General Muhammad. Katika kipindi cha mfungo wa Ramadhan, jamii nzima ya Kiislamu huhimiza upendo, umoja, mshikamano na kuepuka chuki na kufanya mwezi huo kuwa wa kipekee miongoni mwa Waislamu na wasio Waislamu. Makori Ongechi, Nipashe Wikendi.